Naitwa Yohana Goshashi, msimamizi wa Kituo cha Taifa cha Kudhibiti Matukio ya Sumu, kituo ambacho kiko mamlaka ya maabara Mkemia Mkuu wa Serikali. Leo na jana tumekuwepo katika manispaa hii ya Ubungo tukitoa elimu za udhibiti wa matukio ya sumu katika manispaa hii. Na tumechagua kundi la maafisa afya, mazingira na watoa huduma wa afya ngazi ya jamii. Hawa ni wananchi kabisa wa kawaida ambao wanatoa elimu ya afya katika mitaa yetu na maeneo ambayo sisi tunaishi. Tuliona kundi hili ni la msingi sana kwa kukutana nalo kwa sababu matukio mengi ya sumu yanatokea katika jamii na kwa wanajamii, lakini bado mwitikio wa kutolea taarifa matukio hayo na kupata ushauri kutoka katika kituo chetu bado mwamko umekuwa ni mdogo. Kwa hiyo tukaona tukilichukua kundi hili basi tutakuwa tumewafikia wananchi kwa kiwango kikubwa. Katika mkutano huu ambao tulikutana nao kwa siku hizi mbili, tumeweza kuwaonyesha kwamba ni kwa umuhimu gani wao wanatakiwa watoe matukio ya sumu, lakini visababishi vya matukio ya sumu ni vipi, namna gani ya kuweza kukabiliana na visababishi hivi vya matukio ya sumu, lakini madhara yanayoweza kuipata jamii au wanajamii kutokana na matukio ya sumu, lakini pia ni kwa jinsi gani ambavyo wanaweza wakaepukana nayo. Tumewaonyesha namna ambavyo bidhaa mbalimbali zinavyohifadhiwa katika majumba yetu au majumbani vinavyoweza kusababisha matukio ya sumu kwa makundi mbalimbali, likiwemo wazee, watoto na makundi ya wale watu ambao wanakuwa wanaumwa na madhara yanavyoweza kuwapata. Lakini vile vile tumewaonyesha kwamba wanaweza wakawasiliana na kituo chetu cha kudhibiti matukio ya sumu kwa njia ya simu na wakaweza kudhibiti matukio hayo na pia kuwezesha hao waliodhurika na matukio hayo kuweza kufika katika hospitali zetu. Kwa hiyo namba ya simu ambayo wanaweza kuitumia ya kituo cha kudhibiti matukio ya sumu ambayo ni ya bure kwa yeyote aliyekumbana na tukio ya sumu ni namba 0800112031. Namba hii inatumika pale ambapo mtu amekumbana na tukio la sumu, na hivyo basi isitumike visivyo sahihi, kwa maana kwamba inakuwa pia ni gharama ambayo haina sababu. Kwa hiyo tunaomba wananchi wanaotusikiliza pia waweze kushika namba hiyo na kuhifadhi na waitumie pindi wanapokuwa wamekumbana na matukio ya sumu.
Nimefika hapa mkuu, nimekuta unaendelea kufundisha kuhusiana na wadudu. Nimekuta ile topic ya wadudu, nyoka, nge na wadudu wengine. Nikawa namuuliza madam pale, hii inakuwaje na inatakiwa kutolewa taarifa? Akasema yes. Si ndivyo? Nani anajua kama ilikuwa inatakiwa kutolewa taarifa? Kwa tunafahamu? Hatufahamu. Sasa hizi ni taarifa muhimu sana, na najua lengo kubwa ni kwamba pengine tunafahamu umuhimu wa jinsi ambavyo sumu zinavyozalishwa. Tunafahamu sumu zinazalishwa kwa njia nyingi, lakini utoaji wa taarifa hiki ni kipengele muhimu zaidi. Najua leo wamerejesha, wamepitisha pia kwamba unatakiwa kwa maeneo tofauti tofauti vitu gani vinazalisha sumu, wamewapitisha. Kuna viwanda vinazalisha sumu, kuna madawa tunayotoa hospitali yanaweza kuzalisha sumu, na hii ni kwa sababu nyingi tu, labda umetumia dawa ina expire, umetumia dawa zaidi ya kiwango unachotakiwa, na hii ni hasa sisi sekta ya afya ni muhimu sana.